Suzi, unaendeleaje?
Mbaya dokta.
Kwa nini mbaya? Na kama unathibiti hilo, maana yake ni kwamba dawa tulizokupa toka umefika hazikusaidii. Hivyo kuna ulazima wa wewe kubadilishiwa dawa ili uweze kupata afadhali yako, sio?
No, Dr. Dia. Tatizo langu linatokana na dawa kutokufanya kazi.
Ila tatizo lako linahusiana na nini sasa?
Tiba yangu ni wewe hapo Dr. Dia.
Suzi, tiba yako ni mimi kivipi? Ili hali nishai kukwambia kwamba haya mazingira sio rafiki kabisa. Hatutakiwi kuendelea kufanya chochote humu. Mazingira rafiki ni nje na hapa. Nini usichokielewa sasa?
No dia. Mimi nikiwepo hapa ni salama zaidi kuliko nikiwa home.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala.
Suzi, mwanangu vipi? Unavua unavaa?
Navaa
Na kwa nini uliivua? Haya, ina shida gani?
kwa sababu nilikuwa nahisi joto, maana nikavua.
Suzi? Haya.
Karibu mama.
Nyoko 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 nyoko. Unanifanya mimi mjinga eh?
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Mama, calm down, relax. Nini shida?
Muda mchache uliopita ulikuwa unafanya nini na mwanangu?
Dr. Kitimbu ameshindikana.
Kwani kuna nini? Mimi sikuelewi mama.
Kama hunielewi kwa maneno, nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Twende udini kwa mwanangu.
Lakini mama, nina kazi.
Hata hii pia ni sehemu ya kazi yako. Nyanyuka twende.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia.
Mama, ulikuwa unataka kunionyesha nini mamangu?
Naomba uniitie manesi wako wote wawili.
Koku, Mona, naomba nimje mara moja.
Kati yenu ni nani alikwenda kumwaga uchafu kwenye ile dustbin?
Mimi hapa, ila leo asubuhi.
Safi. Mona, umekuwa mkweli. Kwako wewe Koku, ulikuja kutoa uchafu kwenye dustbin muda mfupi uliopita?
Hapana, nina kama dakika 40 nipo nje na huyu Mona. Hivyo hatujui chochote kinachoendelea. Kwani kuna nini mama?
Mwanangu ameziniwa humu ndani na niliona kondomu iliyotumika kwenye ile dustbin. Ila sasa sioni hiyo kondomu ambayo mimi nilichukulia kama ushahidi.
Mama, uko serious kabisa na unachokisema kwamba umekuta kondomu humo wodini kwa Suzi?
Usinione mimi punguani. Mwanangu ameziniwa humu ndani.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
We mama, koma.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kiutusui wezi hata kuonekana kwenye oda.
Sasa utaratibu wa wapi unaoleta? Yaani mimi na wewe tunazungumza ndani alafu unatoka. Yaani kibwege tu mtu anakupigia simu na wewe unaondoka tu.
Mume wangu, lakini si nimekuaga kwamba natoka. Na kakangu amekuwa akinitumia meseji muda mwingi sana.
Sawa, lakini si utaratibu wa ndoa si unaujua? Utaratibu wa ndoa unazungumza kuwa wewe ukiwa na tatizo lolote au kama una jambo lolote, hata kama babako mzazi au mama yako mzazi akifa, basi wewe uruhusiwi kwenda kama mimi sijatoa ridhaa. Haya sasa, kama mimi nachukua mamlaka yangu ya kiume nakwambia usiende, utaniona mimi mbaya?
Na ndo haujasema. Hata kama ungesema, ni lazima ningeenda tu. Kwa sababu nimekuaga.
Kwa hiyo huo ni utaratibu wa kwako wewe, si ndio? Na sio utaratibu wa ndoa. Ina maana kwamba wewe uithamini ndoa, si ndio hivyo? Unajipangia?
Hapana. Lakini mume wangu, si nimekuaga. Nakuomba basi niende.
Nyi wanawake mna matatizo sana. Yaani sana. Ukuzungumza hivyo tulivyokuwa ndani. Kama ungezungumza hivyo kiutaratibu, mimi ningekuruhusu kiurahisi tu. Wala hapa tusingeweza kufikia.
Ni sawa, nakuomba niende basi.
Sawa. Usichelewe sasa.
Sawa.
Ehe, mume wangu, hebu niambie.
Bado na hali hospitalini?
Ni kweli mke wangu, lile jambo lililotokea hospitalini bado halijaweza kutoka kwenye akili yangu. Sasa kwa kuwa tumeshafika hapa nyumbani, hakuna mtu mwingine yoyote, niko mimi na wewe. Nahitaji uniambie ukweli. Ile chupi ambayo nimeiokota kule hospitalini, dokta kadai ni ya mke wake, ilikuwa ni ya kwako ama ilikuwa ni ya nani?
Si nilikwambia mimi ile chupi hainihusu. Na dokta amesema ya mke wake. Basi amini kuwa ni ya mke wake, ile sio ya kwangu.
Hapana, usitaki kunifanya mjinga kwenye hili. Mke wangu, niambie ukweli.
Hodi wenyewe.
Ah.
Kaka.
Naam, niambie mdogo wangu.
Habari za hapa?
Salama kabisa.
Wifi. Kwema?
Kwema.
Kaka, nimeitika wito. Kwa hivyo naomba tuongee haraka iwezekanavyo.
Nashukuru kwanza mdogo wangu kwa kuweza kuitikia wito wangu na umefika kwa wakati. Kiukweli mdogo wangu, siku ya leo imekuwa ni ngumu na mbaya kwangu kuliko ambavyo nilikuwa natarajia. Hivyo lipo jambo ambalo limenitokea nikaona sio mbaya, na wewe ni mdogo wangu wa pekee, nikushirikishe kwenye hili. Lipo jambo ambalo nataka kukushirikisha.
Kaka, kwani kuna nini kinachoendelea? Maana namuona wifi yangu pia anakufinya hapo. Eti wifi, kuna nini kinachoendelea? Labda kuna jambo mnanificha.
Mambo ya mimi na mume wangu wewe haikuhusu.
Kaka, sijategemea kama ungekuwa zoba kiasi hicho.
Ni kweli mdogo wangu, unachozungumza uko sahihi. Na mimi kiukweli kaka yako nina fundo ambalo limenibana.
Unaweza kuniambia kuna nini kinachoendelea?
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Niambieni.
Kwa hiyo mume wangu umemwita mdogo ili mje mchambe?
Hapana, sina maana hiyo, lakini mke wangu, tambua huyu ndo mdogo wangu wa pekee. Jambo lolote ambalo linanihusu mimi naye anahusika. Sina mtu mwingine ambaye naweza nikashare naye mawazo zaidi yake. Na ndio maana nimemuita hapa ili aje tushirikiane kwenye hili ambalo limenitokea.
Basi kama vikao vyenu familia, ngoja mimi niondoke.
Mke wangu.
Hivi kaka, yaani kosa ni la kwake mwenyewe na kuzila pia azile mwenyewe. Wewe nisikilize, sikaondoka mimi ni naye.
Hapana mdogo wangu, please.
Haya wewe, kilichokutoa kule ndani ni kitu gani? Yaani mimi nimetoka nyumbani kwangu nimekuja hapa ili kujua nini kinachoendelea, alafu unanyanyua miguu yako unatoka nje.
Nimekupisha kule ndani, wewe na kaka muendelee na vikao vyenu vya kifamilia. Vipi tena kunifuatafuata huku nje?
Usinijibu jeuri. Sawa eh? Usinijibu jeuri. Mimi sio mumeo. Si unanielewa? Alafu umemfanya nini kakangu?
Kama unataka kujua kama kaka yako unanifuata mimi ili iweje?
Ah. Unajikuta wewe mwamba, si ndio? Eh? Nakuuliza, umejikuta wewe mwamba? We ni jeuri, si ndio?
Mimi sio jeuri tu, hata kusudi pia ninayo.
Eh.
Haya, umemfanya nini kakangu?
Kamuulize mwenyewe kaka.
Oh. Uko na jeuri sana. Kwanza kakutoa wapi wewe? Kijiji chenye kifupi, hata mkononi hujai wewe.
Haya mwanangu mrefu kunifuatafuata mimi vipi kwani? Kwema? Wifi uje, yaani maifi wengine bana gumzo tu. Nyo. Shobo shobo nyingi.
Nitakupiga vita. Sasa wewe nitakufumua.
Subutu, subutu, subutu. Subutu. Jaribu. Wewe ni wifi. Ungeolewa basi na kakako. Olewa basi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana.